Church. Ningependa tuimbe tu chorus kidogo kwa nyimbo fulani hapa. Sema bado, sema bado leo Bwana, oh, bado ninakuamini Bwana, oh, leo Bwana, oh, mara ya mwisho sema bado. Baba, ninasema ni asante, bado ninakuamini Bwana. Wewe ni Mungu aishiye milele, mfalme wa wafalme. Baba, nitumie kama chombo chako mfalme. Mimi si vyema kuliko wale wote walio katika hekalu lako, mfalme wa wafalme. Mimi si mngwana ama si zaidi ya wale wote katika kanisa lako mfalme, lakini umeniteua Jehova ili neno lako ifikie watu wako, mfalme wa wafalme. Wacha ujumbe huu Jehova itende neno, itende jambo katika maisha ya mtu mmoja mfalme. Ninapoenda kusimama hapa na kunena na watu wako mfalme, Baba nitumie mfalme. Nasema ni asante na katika jina la Yesu Bwana wa kuamini. Mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Leo sitapumzisha Pastor Sam, atanisaidia kwa kusoma vipengele, so kama hakuna Biblia ya Kiswahili atakaa nayo tayari, ndio tusaidiane kwa haraka kidogo. Bwana apewe sifa. Mimi na shukuru Mungu nimeokoka na mpenda Yesu siku ya leo. Kuna saa zingine kuna introduction Pastor Sam alitufanyia hapa, na hiyo introduction huwa inanifurahisha saa zingine. Kuna wakati nilienda sehemu ya Mombasa na nikasema niko na mke mmoja na mke ni wa kike. Nikaona kila mtu ametabasamu sababu anaifahamu zaidi. So juzi hapa dada yetu Nancy pia alisema ameolewa na mume na mume ni wa kiume, na nikatabasamu nikafurahia. So siku ya leo pia ningependa kusema nimeokoka na niko na mke mmoja na mke ni wa kike, na Mungu ametubariki na watoto. Bwana apewe sifa. Mungu awabariki zaidi ninapoenda kuleta neno lake. Wacha yeye atutangulie, sababu sisi ni vyombo tu ya kutumika kueneza injili yake. Bwana apewe sifa. Neno langu la leo litakuwa ni siri ya imani. Mwambie mwenzako siri ya imani. Ile siku kuanzia ile siku nilipewa hii certificate, nilijaribu sana kuangalia imani yangu inakaa namna gani. Bwana apewe sifa. Na hiyo Wednesday niliyosimama hapa nikaongea na watumishi wa Mungu kupitia the journey of the faith, safari ya imani. Bwana apewe sifa. Waliohudhuria hiyo siku walipata neno, na sitarudia sababu leo tuko katika kipengele kingine mpya. Mwambie mwenzako siri ya imani. Mbona msemi kama mna imani? Mwambie jirani yako siri ya imani. Wajua saa zingine ni vizuri zaidi kukua makini, sababu usiwahi kucheza na imani. Afadhali ucheze na kitu kingine chochote, lakini usiwahi kucheza na nini? Imani ni jambo lingine muhimu sana katika sisi wa Kristo, sisi tulioteuliwa na Mungu, na Mungu akatufanyia favor, akatufanyia kibali na akatuokoa kupitia kupigwa kwake na tukapata kukombolewa. Bwana apewe sifa. Nashukuru Mungu kwa yale yote ametenda, sababu yeye ni Mungu mkuu, hakuna mwingine kama wewe, kama yeye. Mchana wa leo ni mchana imefika, ndio ni mchana wa leo. So unaweza kupungukiwa na vitu vingine, mambo mengine, kila jambo, lakini usiwahi kupungukiwa na imani ya Bwana. Mwambie mwenzako usiwahi kupungukiwa na imani ya Bwana. Bwana apewe sifa. Lakini Imani yako itafika wakati gani na imani yako itatenda kazi jinsi namna gani? Wajua, kupitia imani watu wengi wamepata kukombolewa. Kupitia imani mambo mengi yametendeka, na watu wanajiuliza, huyu mtu niliyemjua juzi tu hapa, nimemwona hizi muda zote, mbona siku hizi amebadilika? Ni kupitia imani. Kuna wengine waliokoka kitambo. Mimi niliokoka mwaka wa 2005. Maisha wakati nilikuwa bado nasoma, si ndio? Hata mimi bado nilikuwa shule, lakini nilipokea Yesu hiyo wakati 2005. Lakini kuna kitu nilisema hapa wakati wa Wednesday. Wakati niliingia katika hili kanisa ilikuwa ni kimiujiza tu, sababu mimi tangu nizaliwe sijawahi ishi Nairobi. Nilikuwa napitia tu highway, na maisha yangu imekuwa ni ushago huko bara past Kisumu. Unajua watu wengi wanajuanga Wajaluo wote wanatoka Kisumu. Hapana, kuna Wajaluo wengine hawatoki Kisumu, wanasikianga tu. Hata nadhani kuna wengine walizaliwa na hawajawahi enda hata Kisumu. So nilitoka hapo nikaenda sehemu ya Mombasa, na Mungu akanikumbuka nikiwa sehemu ya Mombasa. Na katika hiyo miaka yote nimekaa Mombasa hadi ile siku Mungu alileta katika mji ya Athi River. Bwana apewe sifa. Na nilipoingia katika Athi River nilikuwa nashiriki katika, sababu Mombasa nilikuwa nashiriki Baptist. So nilikuwa naenda Nairobi. Na nikaona Nairobi saa zingine safari ya Nairobi ni mbali, saa zingine sina nauli ya kunipeleka huko. So siku moja Jumamosi nikasema, wacha nitembee tembee nione vile Athi River inakaa, naweza pata kanisa moja ambapo Mungu anaweza kunielekeza. Na hapo ndipo nilisikia Brother Raphael. Yeye ndiye alikuwa kwa church peke yake akipiga drums. Baadaye kakaja ndugu yetu tulikuwa tunamuita kaka. So wakanikaribisha vizuri. Kaka kaniambia wewe keti pale, na tukazungumza. Baadaye praise and worship wakakuja, wale waliokuwa hiyo siku wakanikaribisha vizuri, na nikasikia moyo wangu umesema, hey, yenyewe wacha kesho tena vile mami shosho yetu alisema alitry Jesus. Wacha nikasema, hey, wacha tena Sunday nikuje nile nijaribu huyo Yesu katika hilo kanisa. Bwana apewe sifa. Na mimi kila mara huwa nasema sijui hii jina, hebu mpigie dada wetu makofi. Kwa hiyo ufunuo Mungu alimpea ili atupatie jina ya jaribu Mungu. Unajua saa zingine mnaonanga kila mara maisha nekanga, maisha siweke kidogo. Weka hiyo try Jesus kidogo hapo tuone. Unajua kuna short form yake hapa na wengine hawa huwa hawatambui vizuri. Bwana apewe sifa. Unajua hiyo inawekwa hapo lakini wewe unaiona tu kwa kimaandishi tu, lakini hujatafuta ufunuo wake. Bwana apewe sifa. Na hapo ndipo nilisema wacha sasa nijaribu Mungu. Na nilipoingia pale imani yangu ikaanza kuinuka. Bwana apewe sifa. Kupitia uimbaji, sisi tulikuwa tu kupiga kelele na bass, hatujui tena inaimba wapi, sauti ya solo, sauti ya kwanza iko wapi. Bwana apewe sifa. Lakini kupitia hapo Mungu akanivisha imani upya. Na hiyo imani imenisaidia katika wokovu wangu, katika maisha yangu ya kazi, katika shughuli zote ninaofanya. Mimi ni dereva wa ambulance, na saa zingine unajua vile sisi madereva wa Kenya tuna behave. Wakati umewakisha hiyo siren, unapiga king'ora, hapo ndio mtu mwenye Subaru pia na wale wa Prado pia wanataka kuonyesha ushujaa wao. Wako na we hapa na hapa tu. Bwana apewe sifa. So saa zingine unasema sasa mambo iko namna gani? Wote wa mbele wamefungua, lakini yeye ako tu na we hapo na hapo. Lakini kuna kitu dada alinifundisha na nikaishikilia. Akasema wakati unapoendesha gari, angalia maisha yako kwanza wewe mwenyewe. Hata kabla hata hujaangalia wale umebeba maisha yako. Na hiyo kitu ikaniingilia kwenye akili. Na hata wakati tulibarikiwa na gari mpya, nikasema hii gari hata kama si yangu, lakini wacha niweke katika mkono ya Bwana ifanyie kazi ya kanisa. Bwana apewe sifa. I think hakuna mtu ambaye ajui ile ambulance ya Fanaka hapa. Sasa tumeibadilisha jina kidogo, tumeweka Baraka HealthNet.
But kwa wale waliokuwa katika hili kanisa wengi wanaijua. Na hiyo gari ilibarikiwa hapa, na hiyo gari imebarikiwa. Sababu mimi niliweka imani nikasema ingawa bado naendesha hili gari, hakuna maisha itapotezwa katika hili gari. Bwana pewe sifa. Sasa inaelekea miaka 3 miaka 4, hakuna mtu aliyewahi kupoteza maisha yake pale. Na kupitia hiyo imani, wacha nikwambie vile sasa imani inafanya kazi. Hilo gari tumebarikiwa na watoto 4 ndani ya hilo gari. Kati ya watoto 4, watatu ni mapacha. Matatu wote ni mapacha sasa. Na wote walikuwa wanazalishwa pale, tunasema Machakos ni mbali, Kitengela ni mbali. Tufikishe Shalom. Tukifika pale roundabout ama tukitoka tu hapa River, nasikia Nasa anasema, "Wewe Jairus, Jairus, weka kando, weka kando, weka kando, tusaidie huyu kidogo." Bwana pewe sifa. Mimi naweka kando, tunashughulika. Kuna wengine siku moja, unajua vile sisi tunafanya nao wazungu mambo yao inakaa ya utaratibu. Na daktari anamwambia mtoto anakuja, anasema mpelekeni kwa ambulance. Tulipofika tu hivi, nasikia nasi naambia funga mlango. Mara hiyo tukabarikiwa na watoto wawili. Bwana apewe sifa. Hiyo ndio imani, ukibeba hata we mwenyewe imani itatenda kazi juu ya maisha yako. Bwana apewe sifa. Mchungaji Sam utatusomea katika Yohana 6:28 mpaka 29.
28 inasema iko hapa. Wao wakamuuliza, tufanye nini ili tuweze kuzitenda kazi za Mungu?
Wao wakamuuliza. Unajua alikuwa anamuuliza nani? Wao wakamuuliza, tufanye nini ili tutende kazi ya Mungu? Hawakujua kama kazi ya Mungu inataka tu ubebe imani. 29 inasemaje?
29 inasema Yesu akawajibu,
Yesu akawajibu,
hii ndiyo kazi anayotaka Mungu
hii ndiyo kazi inayotaka Mungu. Kazi ni nini?
uifanye, kumwamini yule aliyemtuma.
Amen. Hebu arudie hapo.
29 Yesu akawajibu,
9. Yesu akawajibu, hii ndiyo kazi
hii ndiyo kazi anayotaka Mungu muifanye,
anayotaka Mungu muifanye.
kumwamini yule aliyemtuma.
Kazi rahisi ni kumwamini tu. Hakuna kazi nyingine. Kumwamini tu ili utende ile kazi Mungu amekupatia ufanye. Ili uendeleze ile huduma Mungu ameweka ndani yako. Ili ujaribu kupigana na adui wale wanaokuwinda, ni imani tu. Kazi rahisi sana. Hakuna mambo mengi. Na hakusema mambo mengi, imani. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kazi ya kwanza ni imani yako, si maombi. Unaweza omba na una imani. Ndio maana huwa naambia kila siku mimi wakiniuliza, mimi naambia mimi naomba katika kanisa moja huko Athi River, kanisa la imani. Hiyo ndio jibu langu. Sababu hiyo imani, unajua saa zingine sisi kama washirika ama tuseme sisi kama walokole, saa zingine huwa dada anasimama hapa anasema sema hii nyuma yangu. Wewe unasema tu sababu hata sisi praise and worship team unasema tu naweza nyamaza na mic yangu iko on, wakose kusikia kama sijasema. Lakini hauna ile imani ya kusema. Unasema tu kwa sababu wengine wanasema. Wewe umeketi hapo unasema tu kwa vile wengine wanasema. Lakini hauna ile imani. Bwana apewe sifa. Lakini mimi nimejaribu kutembea katika makanisa, kuwatembelea marafiki wangu, kuenda katika makrusedi, lakini kitu ya kwanza lazima uibebe ile imani uko nayo. Ndio maana hata ukienda katika makanisa ambao wanafanya sarakasi, ile imani yako utasikia kuna ufunuo fulani, sababu kuna imani kunao ndani yako. Bwana apewe sifa. Ndio maana saa zingine tunapewa hapo ushuhuda vile vitu zinafanyika, lakini wengine waamini. Wengine waamini kabisa, wanasema, wengine wanasema bwana, maybe kama umebarikiwa, wengine wanasema bwana huyu jamaa siku hizi maybe ameingia wash wash. Wanasemanga hivyo. Bwana apewe sifa. Unajaribu kutiwa Imani wanajaribu, mchungaji, mtumishi wa Mungu anajaribu kujenga imani yako, lakini wewe mwenyewe unasema hapana, haiwezekani. Itawezekana aje tujenge kanisa la mawe? Itawezekanaje? Bwana pewe sifa. Lakini kazi ya kwanza katika huduma yako ni imani. Bwana pewe sifa. Hata sisi waimbaji tunaimba, utapigiwa hiyo saluti, wanasema walio ni dharau, walio ni dharau. Sasa watakusalimia kwa heshima aje na wewe mwenyewe hata hujabeba hiyo imani? Unajua aje yule mwimbaji alipoimba hiyo nyimbo alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anapitia nini ndio sasa akabarikiwa ili wale wanaomdharau amsalimie kwa heshima. Wewe unasema tutapigiwa saluti, saluti wapi? Utapigiwa wapi na una imani? Bwana pewe sifa. So saa zingine huwa hata tunapoimba, tunapohubiri, tunapotembea, wacha imani yetu iwe imani ya kumtukuza Bwana. Bwana pewe sifa. Bwana pewe sifa. Imani ndio kitu pekee inayoleta urahisi ya wokovu, kutembea kwa wokovu, kupata ufunuo katika kazi ya Bwana. Bwana pewe sifa. Sijui kama tunapatana. Tunapatana. Imani ni bora kuliko hata sadaka yako. Bwana pewe sifa. Ile sadaka unaotoa bila imani ni bure. Bwana pewe sifa. Nafikiri kuna maandiko inasema hivyo. Hata ukitoa tu sadaka tu lakini hauna imani ni bure. Unapopanda mbegu hauna imani ni bure. Bwana pewe sifa. Kwa wale ambao wanafanya shughuli za ukulima, kuna wakati watu jua linawaka lakini wanapanda tu, wako na imani mvua itanyesha, wako na imani watapata mavuno. Sasa kama hali tu ya dunia unaona unakuwa na imani, mbona usiwe na imani na Mungu? Bwana pewe sifa. Imani, hapo ndio maisha inaanza. Mwambie mwenzako, hapo ndio maisha inaanza. Bwana pewe sifa. Bwana pewe sifa. Life begins when you begin to believe. Hallelujah. Tunapatana hapo kidogo. Wakati unaanza kuamini, hapo ndio maisha inaanza. Na hapo ndio mambo inaanza kutendeka. Hapo ndio wokovu wako inaanza kuonekana. Hapo ndio miujiza wako unaanzia. Bwana pewe sifa. Kwani ni wangapi tunawajua wanaotumikia Mungu, lakini nafika a certain point mtu anachipuka tu mara moja. Si hata aliokoka hiyo siku, aliokoka kitambo, alikuwa anatumikia Mungu, alikuwa anafanya kila jambo, lakini alikosa kitu kimoja, inaitwa imani. Bwana pewe sifa. Mtumishi wa Mungu atanisomea Habakuki, nafikiri hivyo ndio Kiswahili nimeandika Habakuki ama Habakuki 2:4.
Habakuki 2:4. Tazama, roho yake hujivuna, haina unyovu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake.
Rudia tena wasikie vizuri.
Tazama, roho yake hujivuna, haina unyovu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake.
Tazama. Kwa imani yako, si ya imani ya wazazi wako, si imani ya mke wako waliobarikiwa na wake, si imani ya mume wako waliobarikiwa, si imani ya watoto wako waliokuwa na watoto wenye vyeo vikuu. Amen. Mimi nasemanga wokovu ni wako peke yako. Bwana pewe sifa. Wokovu hakuna kushare, vinasikianga Mungu ashare utukufu wako na mwingine. Hata wokovu wako na imani yako hakuna siku uta share na mwingine. Imani yako, na saa zingine ndio unapata hata Unaweza kuwa mwombaji, unaweza kuwa mwenda kanisani kila siku, lakini unapata mtoto wako mwenyewe anakuja anapata wokovu. Kama wewe umekuwa tu mama wa kanisa, umekuwa mzee wa kanisa, lakini mtoto anakuja na imani tofauti. Bwana apewe sifa. Anakuja na imani ya kipekee. Hata kama wewe umetembea katika safari ya wokovu, lakini uko na imani dhaifu, imani yako ni dhaifu, lakini yeye ameokoka juzi, akatembea kidogo, akapata ushauri na akashika neno la Bwana na akasoma akapata. Unajua kuna kusoma neno na kuna kusoma neno na kupata ufunuo. Bwana apewe sifa. Kuna kusoma kama historia. Nafikiri wale ambao wamefanya somo ya historia wanaweza kuwa wazuri sana. Mimi hizo notes nilikuwa nazihepa kila siku, sababu unaambiwa vile mfupa sijui ilikuwa aje ikakuja ikakuwa binadamu. Ilikuwa ni changamoto kubwa. So wengine tunaweza chukulia hivyo, lakini ni kusoma na kupata ufunuo. Bwana apewe sifa. Kwa imani yako, hata Yesu mwenyewe alikuwa anafanya vitu zingine kupitia imani. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kwa imani yako wewe mambo mengi yatatendeka. Kwa imani yako wewe utakombolewa. Bwana apewe sifa. Mungu hawezi tembea na wewe tu kama hujamwamini. Nafikiri kuna wengi tunafanya biashara hapa, wengi tumeajiriwa na wengi pia tuko na professions. Lakini hiyo siku ya Wednesday nilimuuliza kakangu mkubwa Brother Fred, nikamuuliza yeye ni senior mechanic. Lakini sasa wakati mtu amekuita umfanyie kazi, na wajua saa zingine mtu anaweza kuita umfanyie kazi, lakini ni mtu anaye ujuzi zaidi kwa ile kazi unaenda kumfanyia. Najua hakuna kitu kibaya ukisha lose focus na ukaingia uoga. Ukishajua mtu anataka kumfanyia kazi, anajua nataka nifanye nini. Bwana apewe sifa. Yeye akawa ni mechanic mzuri zaidi, lakini kwa vile ako kwa safari ama kuna spana alikuwa amesahau, akakuita kazi. Na sasa mara ya kwanza akikuita akakwambia gari langu liko na shida fulani fulani, ataona vile uta behave. Mara ya kwanza uta react aje? Na huyu mtu kama hana imani na wewe, ndio anaweza kuambia tu sababu alishakuita mfanyie kazi, sidhani kama atakupatia kazi siku nyingine. Hata wale wanaofanya biashara, kama mtu hana imani na wewe, anasema na kutumia pesa, nitumie hiyo mzigo ikuje. Wewe unakula misi. Haupatikani. Hivyo ndio saa zingine tuna lose customers kama mjui. Apart from spiritual faith, kuna tu maisha ya kawaida tu. Mtu anakujaribu, anataka kujua imani yako, ushirikiano wako na wake iko namna gani. Bwana apewe sifa. Na wakati atapoteza imani na wewe, hata uadui itaingia ndani yake, sababu hajakutrust kabisa. Bwana apewe sifa. So kama binadamu mwenzako ndio akipoteza ile imani na wewe, anakuwa na hasira kama hiyo, ama kuna mambo inamkwaza ndani yake. Lakini wewe uliumbwa na Mungu na Mungu akakupatia jukumu. Jukumu ni yani kazi rahisi, kumwamini tu, si kitu kingine. Hajasema hata kila siku amke ufanye nini ufanye nini, hapana, kumwamini tu. Bwana apewe sifa. So sisi kama Wakristo lazima tujue siri ya imani, lazima tujue ni nini siri ya imani. Bwana apewe sifa. Mchungaji, ninapoendelea kuongea, nitafutie Mathayo 9:20, Mathayo 9:29. Matthew 9:29. Bwana apewe sifa. Lazima tujue ni nini kati yangu na Mungu, imani yangu iko aje. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa kanisa. Hapo ndipo utajua ni nini. Imani ndio inaweza kuweka pressure ya maombi kwa Mungu. Mchungaji, nisomee hapo kama umepatikana.
Mathayo 9:29. Biblia inasema hapo Yesu akayanguza macho yao akasema, Na iwe kwenu kama mnavyoamini.
Warudie tena, nataka wasikie. Kuna wengine maybe bado alikuwa kuna screen pia hapa imeandika kwa Kizungu pia.
Biblia inasema Mathayo 9:29.
29.
Hapo Yesu akayaguza macho yao
Hapo Yesu akayagusa macho yao akawaambia,
akasema, na iwe kwenu kama mnavyoamini.
na iwe kwenu kama mnavyo amini.
Amini.
Bwana apewe sifa. Hajasema kama vile mnapotoa sadaka, kama vile tunavyojiandaa kuleta kesha, kama vile tunavyoimba, lakini kwa nini? Kwa imani. Wajua mimi nimependa sana ili kanisa, sababu dad saa zingine anatubebeshanga imani nyingine mpaka. Wajua hata sasa hii mchungaji Sama akisemanga hiyo mambo tunataka milioni 3, lakini unaangalia hapa, hey, tunaangalia pale, hizi viti zote ziko empty, tunakuja mpaka huko, hey, hey. Lakini mimi huwa Bwana apewe sifa. Kuna mambo mengi Mungu amefanya kupitia imani mpaka saa zingine huwa nasema hey, yenyewe kama si Mungu na kumwamini haingekuwa vile iko sahihi. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Imani inachochea mambo mengi. Imani ndiyo inayotia pressure, inaweka pressure kwa Mungu. Wajua kuna kitu inaitwa ile pressure inaitwaje kwa Kiswahili jamani? Mbona nimeishi Mombasa na hii Kiswahili si kidomo chetu kidogo. Tulivuka ziwa tukaingia baharini. Ile pressure inaitwaje? Msukumo. Ya, msukumo. Unajua hizi taa zinawakishwa na switch moja peke yake, si ndio? Kuanzia huku mpaka kule mwisho. Zile pia kuanzia kule mpaka kule mwisho. Ni switch moja tu peke yake, unabofya tu hivi, mataa yanawaka. Imani kuna ka pressure tu, unafinya tu kidogo, unabarikiwa zaidi. Bwana apewe sifa. Kama kuna imani, ile siku utavalishwa ile imani na ujenge imani yako na Mungu, kuna mambo utatenda ambapo watu wataamini. Kuna mambo yatatendeka katika maisha yako. Kuna mambo utavuka mpaka watu watashangaa. Hey! Unajua kuna hii nyimbo wanaimbanga tu, blessing double double. Hey, ubarikiwe mara mbili. Lakini kwa wengine ndio nakwambia saa zingine unajua tuko na walimu wazuri sana. Mungu akubariki dadangu Koi na Pastor Lucy on his absent. Unajua saa zingine tunasemanga kuna nyimbo tuki unapewa list, kesho utaimba worship, kesho utaimba praise, alafu naleta song. Sasa utaulizwa sasa hapa ni wewe ndio utukuzwe ama tutukuze Mungu? Bwana apewe sifa. Na sasa kuna siku tulikuwa kwa crusade fulani na tukaimba vizuri huko upande ya Hispania, Sirare huko. Tukaimba, tulipofika kiwango fulani tukamaliza kuimba na mchungaji akasema leo kama ingekuwa wimbo inaweza leta accident, waimbaji wote wangekufa. Hakungeishi hata mtu mmoja. Sababu hiyo hii ni head collision ya magari. Bwana apewe sifa. Sababu umeanza hapa, umeimba, umeimba, uinuliwe, uinuliwe, ubarikiwe, ubarikiwe, alafu tena unaanza kumtafuta Mungu. Unamtafuta sasa. Na ushampata, ukamuinua, ukatembea naye, akakubariki, tena unaanza kumtafuta. Akatuambia leo nyinyi wote, kama ingekuwa wimbo ni accident, hakuna mtu angebaki hapa. So saa zingine imani unapoomba, hata unapoimba, imani yako pia inakupatia msukumo fulani, sema hey. Na tusiimbe tu kwa vile waimbaji waliimba. Kuna mtu anaimba nyimbo kupitia nyakati, kupitia wakati, kupitia majaribio amepitia. Lakini wewe unataka uimbe, lakini ile imani yako na imani yake haifanani. Bwana apewe sifa. Imani yako na yake haifanani. Haleluya. So imani ni kitu muhimu sana katika mtu anayejua Mungu. Lazima tujue siri ya imani ni nini. Bwana apewe sifa. Lazima tujue siri ya imani ni nini ili tutembee na Bwana. Haleluya.
Mtu atakayeamini Mungu, kumwamini tu peke yake. Bwana apewe sifa. Kumwamini tu ndio inabadilisha hata maisha yako. Ndio maana nikasema hizi taa zote ziko karibia tano. Kuna mahali unaweza guza Mungu kupitia imani na ubarikiwe zaidi.
Amen.
Ombi moja tu. Ombi moja. Si kila siku wadada natolea ushuhuda hapa. Anatolea ushuhuda hapa. Unadaiwa, unakuja unalipua hiyo deni mpaka unapewa ya ziada. Bwana apewe sifa. Lakini wewe akisema hizo unasema hiyo ni kuchocha tu. Wewe unasema ni chocha sababu hauna ile imani yako nayo. Hauna ile imani yako nayo. Unasema hizo ni chocha tu. Lakini imani inafanya kila kitu inafanywa kwa imani. Kama wewe ni mtu unaokoka na unataka ushirikiano wako na Mungu iwe thabiti, lazima uwe na imani. Sababu huwezi tembea na mtu ambaye humwamini. Mimi ndugu yangu hapa Derek Kitila anasaidiana sana upande wa tena. Saa zingine nikipotea kidogo najaribu kumwangalia, sababu namwamini, najaribu kumwangalia kidogo hivi. Hata saa zingine ukiona nimesimama hapa kwa microphone na niko hivi, jua kuna kitu natafuta, sababu namwamini. Lakini mtu ambaye hujamwamini utamuigaje? Huwezi. Hata kama rafiki mnafanya naye kazi pamoja, hata kama ni mtoto wako umemzaa, lakini haumwamini, ni jambo ngumu zaidi. Wajua mchungaji, wakati tulikuwa tunaishi kule Ushago, kuna sijui kule upande wetu ingine pia Kifaransa kule pia iko. Kuna kakamba hivi, kuna kakabati ya kamba. Chakula kikishapikwa kikibaki kuna mali inahangiwa hivi. Sijui kama hizi sehemu zingine pia ilikuwa inafanywa hivyo. Wale wamekaa Ushago, achana sisi siku hizi tunafungua mafriji manini. Kuna mahali walikuwa wanaweka chakula ikibaki. So wakati unapata kama mzazi hakuamini, hiyo kamba inakuwa adjust kidogo, inapandishwa juu. Inapandishwa juu kidogo, ndio sasa usipate ile nafasi hata ukipanda. Alafu unajua kule kulikuwa na zile nyumba ya nyasi. Na unajua nyumba ya nyasi kile kitu iko juu zaidi. So ina adjustiwa tu ile kamba. Kale kasufuria kanawekwa kanaenda juu. Sababu mzazi akuamini, akishakwambia hichi chakula kiko hapa, tutatumia usiku. Lakini wewe maybe kutoka shuleni jioni ama kutoka kucheza umefagia yote. Amekuchapa amechoka. Bwana apewe sifa. Amekuchapa amechoka, ameongea amechoka. Sasa hiyo ilikuwa kazi rahisi na tulikuwa tunaishi na shosho. Ama saa zingine kuna hii maziwa hii tu, sijui mnaita kale kakalabashi round. Saa zingine tunapanda pale una kale kakamba kakiwa rahisi, hata unini unaweka tu na unamimina. Sasa akishajua hivyo, hiyo inaadjustiwa kwa sababu kuamini. Hata sisi tunaoishi hapa sasa hivi. Bwana apewe sifa. Sisi tunaoishi saa hii tu hapa mjini tu hapa. Kuna watoto wetu hatuamini. Huwezi wacha mlango ikiwa wazi kama unaenda safari ya mbali. Lazima ufunge mlango. Kwa nini unafunga mlango na watoto wako kwa nyumba? Kwa nini? Sababu hawaamini. Bwana apewe sifa. Yaani ukisahau hata kachenji yako kwa meza na ulikuwa unaenda mahali, uko na pesa nyingine ya kupanda gari, unaenda town, umelipa boda 100 mpaka Devika. Uende kwa stage, lakini umesahau 50 ama kasilva fulani hapo. Unarudi kwa nyumba mbio, unasahau kama ulikuwa umetumia hii boda 100 na tena unarudi na 100 tena utarudia na 100, hiyo shilingi 300. Unafuata silver ya 30 ama 25 ama saa zingine hata ni shilingi 6. Bwana apewe sifa. Sababu kukosa ni kukosa imani. Umwamini yule mtu uko naye pale. Na ndio juzi nilikuwa nafuatilia mambo ya hii mambo imetokea. Na kuna intelligence alikuwa anasema wale waheshimiwa ambao wanatembea sahihi na wale walinzi wao hawaamini. Ndio maana hata mlinzi akijua huyu mkuu wangu anaenda kufanyiwa jambo, lakini kwa vile vile unaishi naye umwamini. Umwamini kabisa. Hakuna vile kama umwamini atakuamini aje? Wewe ndio bosi wake lakini umwamini, lakini yeye raia tu ya kawaida. Atakuamini aje? Bwana apewe sifa. Hiyo ndio jambo inafanyika katika maisha ya binadamu ya kawaida.
Lakini katika maisha ya ulimwengu ni tofauti. Haya hapa duniani mambo yanafanyika kama hayo. Sister Nancy. Sister, simama saidia na lift. Huyu jamaa hujawahi muona ama huyu mwanadada hujawahi muona, hata hamjawahi shirikiana mahali, utampea lift kweli? Sababu kuu ni nini? Umwamini. Hiyo ndio kitu jambo rahisi. Sasa pale umekaa hapo wewe mwenyewe ujiulize. Kama mimi kama binadamu, mimi kama Jairus, siwezi muamini tu binadamu wa kawaida namuona hivi, siwezi kumwamini. Siwezi kumwamini kabisa. Lakini sasa wewe unataka Mungu akutendee jambo, akufanyie miujiza. Dada nasema hapa, sema hii nyuma yangu. Wewe unasema tu, ndugu yangu utangoja. Si uongo, utangoja. Sababu una ile imani. Mimi kuna siku nilisema hilo jambo hapa Wednesday. Wakati sasa tulianza kupungukiwa na magari kidogo ya wanapraise. Saa zingine tukitaka kuenda mahali lazima tujiulize ulize kidogo. Na dada akatuombea akasema, wanapraise mtabarikiwa. Hakuna siku mtasimama kwa stage ati mnachelewa kwa ibada ama kwa huduma ati mmekosa nauli, magari yamejaa nini? Hapana. Na dada akaomba. Na ile siku ndugu yangu Kitila alipata gari, dada kama ungejua, sijui kama hizo picha bado zipo, ungejua vile wanapraise waliimba hapa. Sababu ulipata kama sister yetu Mary alikuwa ashaondoka, gari lake halipatikani. Dada yetu Elizabeth saa zingine pia kukuja inakuwa ngumu sababu ya kazi, hatumuoni. Saa zingine pia Pastor Sam amepotea na ile yake, Mama Rachel amekuja bila. Sasa tunabaki tunategemea tu Sister Nancy na maisha. Sasa tunasema ingawa sasa Sister Nancy akipotea kidogo ameenda Mombasa, tunabaki tuna option moja. Bwana apewe sifa. Sasa hapo tunauliza, lakini tunatukuza Mungu. Lakini ile siku dada alisema hakuna siku mtawahi kusimama kwa barabara, kwa stage na ngoja magari, mtabarikiwa. Bwana apewe sifa. Ile siku brother Kitila alipata gari kimiujiza. Sema kimiujiza. Kwa sababu ile imani. Dada alisema nakataa, akapokea hiyo imani na akabeba anatembea nayo. Mimi nilibarikiwa na gari. Na hiyo gari ile siku nilileta hapa, nilirudi kwa nyumba nikapata kashida kidogo. Sababu gani? Imani yangu na yule mke wangu naishi naye ni tofauti. Ndio hata hiyo gari yangu pia nilipata kimiujiza. Gari nilipata kimiujiza. Kuna ndugu yangu rafiki yangu anakaa Nairobi, msichana wake nilikaa naye huko Coast wakati nilikuwa Mombasa. Msichana akamaliza shule akaolewa, kumbe msichana alirudi shule tena. Sasa alikuwa anaenda kugraduate, akatumia special invitation nisimame kama baba yake aliyeishi naye wakati alikuwa ako shule. Na nikapigiwa simu, na ilikuwa siku ya Thursday, nikasema wacha nijaribu niombe ruhusa, nikipata nitakuja, nikikosa nitakutumia kakitu ya macho. Akasema hapana, wewe jaribu kuja, na nikaomba ruhusa, nikapewa ruhusa na nikaenda. Nilipoenda nimebebana na jamii yangu yote, sababu alikuwa ni kama mtoto wetu wa nyumba. Sasa wametuangalia, wamesema hawa watu wako wengi, sasa mambo. Akaniambia ile gari iko pale, hebu panguza panguza hiyo gari mtumie. Tukachukua gari tukaenda nayo graduation. Kwenda graduation nikarudisha gari pale nilitoa. Sababu kama gari si yako, kaambiwa utumie. Umewekewa mafuta na umeshaenda nayo pale umeenda. Si unafaa uregeshe pale umetoa. Akaniambia hii gari enda nayo utarudishia kesho. Sasa hivi mtasumbuka mambo ya magari, kuconnect gari kutoka Hurlingham mpitie huko tena mfike Athi River. Na mimi nikajijaza nikakuja na gari. Na hiyo siku ilikuwa siku ya POC. Bwana apewe sifa. Ndio maana nakwambia kuna kitu, kuna ka pressure unaweza sukuma kidogo hivi, usikie Mungu ametingika na baraka imeanza ku Bwana apewe sifa. Na kila siku nilikuwa nasema, hata kuna siku nilimwambia brother yangu Fred, nikamwambia bwana, hii vijana sasa hivi wamekuwa wengi na tena nimebarikiwa na kamrembo hapa. Sasa watu wana shida hii nduthi yangu hii kapikipiki. Inabidi niende trip nyingine niwarudie. Akaniambia Mungu atakubariki. Na mimi nikasema amen. Amen. Sasa hiyo siku ningefaa niregeshe gari, akaniambia wachana hiyo gari tutaregeshea Jumapili asubuhi nikitumia kwenda kanisani. Hiyo Jumapili asubuhi nikasema sasa Jumapili nitakuwa na kanisa na nini. Sikulalamika, mimi nikaitika sawa. Jumapili ndugu yangu Pastor Sam ananipigia simu, Jairus kuja uchukue gari.
Uendee nyama siku ya POC. Na mimi nikamwambia mimi pia nimebarikiwa na gari, wacha mimi nikuje nikubebe. Haleluya. Nikamwambia mimi pia nimebarikiwa na gari leo, wacha nikuje nifanye nini? Twende. Na tukaenda tukaleta nyama hapa. So huyu jamaa akaniambia, sasa hiyo Jumapili asubuhi nilimpigia, naambia nakuletea gari, akasema hapana, hiyo gari hata nilikuwa nataka nitafutie mnunuzi na kaa tunayo huko nitaona mambo yake. Na mimi nikakuja nikamwambia Pastor Sam, nikamwambia bwana, unaona hii gari mwenyewe anataka kuiuza. Pastor Sam akamwambia bwana, chukua hii gari hiyo yako. Ndugu yangu Kitila, ushaona unaambiwa uchukue gari hiyo yako, lakini hata rent ya hiyo month nyingine bado uko nayo kwa akili. Hata pampers ya hiyo wiki hiyo Sunday kisha Monday pampers inatakikana uko nayo kwa kila hapo. Anakwambia chukua hii gari hiyo yako. Na mimi nikasema yenyewe. Na akaniambia jambo moja, akamwambia peleka hii gari ibarikiwe na mchungaji. Hiyo siku ya POC. Sasa mimi niko hapa vile zile siku Sister Nancy alikuwa anasema ati mchungaji aliuza gari ambayo si yake. Sasa mimi sikuuza, mimi nilichukua. Bwana apewe sifa. Nilichukua gari ambayo si yangu, sijanunua, sijapeana, hata hatujaingia kwa agreement yote na mtu na mwenye gari, lakini nikachukua gari. Na nikaleta hapa vile mtumishi wa Mungu aliniambia Pastor Samuel, peleka gari ibarikiwe. Tena dada ananiuliza gari ni yako, mimi nasema ndio ni yangu. Bwana apewe sifa. Lakini hiyo ni siri yangu tu na Pastor Samuel alikuwa anajua hiyo story nimempigia. Tena niko na ujasiri tena zaidi, ananiambia weka mkono hapa kwa injili, na mimi naweka mkono. Ita jamii wakuje karibu tuombe pamoja. Mimi nakuja kwa imani, sema kwa imani. Mimi nakuja tu, nawaleta. Hata mke wangu najua hiyo siku alikuwa ameweka mkono wake, lakini anasema huyu jamaa akili yake ni mbaya. Huyu jamaa kama akili yake haiko mzuri sana. Ni kama hiyo wokovu. Unajua saa zingine wanasema unaweza fanya vitu mpaka watu unaoishi nao wanasema huyu mtu kama hii mambo ya kanisa imeanza kumharibu. Hako sawa kabisa. Hauko sawa. Gari hata hamjaelewana bei, jamaa anataka kuuza gari pesa ngapi? Wachana ya pasta hii ya mtumishi wa Mungu aliambiwa bei, chukua hii gari enda uniuzie, si ndio? Sivyo ndio mwenye gari alisema. Hata wakati ulikuwa unapopeana, ulikuwa unajua ikienda vibaya zaidi, kuna kiwango ya pesa naweza tafuta nimlipe huyu mtu. Lakini hapa sasa mimi gari nachukua, lakini hata sijui bei yake ni ngapi. Si gari lilibarikiwa hapa. Hey. Na sasa tena Monday nikampigia huyu jamaa nikamwambia bwana, sasa hiyo gari lako narudisha. Sababu mimi Monday naingia kazi. Nikampigia Sunday jioni. Nikamwambia Monday mimi naingia kazi na sitapata nafasi na hii gari sitaki kuwa nayo huku sana. Narudisha huko kwa, akamwambia bwana, hiyo gari kaa nayo, ukipata pesa lipa pole pole na gari iwe yako. Bwana apewe sifa. Kirahisi tu hivyo. Na ngoja bado nasema huyu jamaa anaweza sema amepata mnunuzi. So hiyo story siwezi pigia hata wife ati gari imepatikana pana. Lakini sasa yeye pale alipo akaniambia bwana kuna surprise nyingine au alileti raha. Surprise gani tena? Ananiambia bwana kuna vitu zingine unaweza fanya ukidhani unafanya mzaha lakini inakwaza mtu. Utanunua gari aje alafu peleke ibarikiwe na hujaniambia kama umenunua gari. Nikasema to God be the glory. Gari iko hapa, nimeshabarikiwa na gari. Wewe kama utapanda kwa imani pa. Hey, naonyesha hii gari. Bwana apewe sifa. Hey, hivyo ndio imani inafanya kazi. Kirahisi hivyo. Wajua saa zingine vitu kuna ushuhuda watu wanatoa hapa, unaona tu ni mtu.
Chochea tu mwingine, lakini ni vitu za ukweli. Yeah. Hiyo ndio hivyo ndio vile siku ya POC nilibarikiwa tu hivyo. Kimchezo. Yeah. Hivyo tu. Bwana apewe sifa. So kuna vitu imani inafanya kwa sababu ya masaa. Tuendelee kuangalia ni nini kazi ya imani. Tutaenda haraka sababu ya masaa. Bwana apewe sifa. Ni nini kazi ya imani? Maybe haujawahi kuwa na pressure sababu haujajua kazi ya imani. Hujawahi kuwa na hiyo mahangaiko ya maisha sababu haujui kazi ya imani. Bwana apewe sifa. Kuna vitu vinne ambapo ukikuwa nayo ama ndio inachochea kazi ya imani. Bwana apewe sifa. Kitu cha kwanza, imani inageuza kushindwa iwe mshindi. Kushindwa uwe mshindi. Bwana apewe sifa. Ama kushindwa kwako uwe ushindi. Bwana apewe sifa. Imani inageuza
Kushindwa kuwa mshindi.
kushindwa kuwa mshindi. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Inageuza kushindwa kwako uwe mshindi. Haleluya. Kwa mfano wa hiyo kifo cha Lazaro. Wajua kuna vitu vinafanyika mpaka watu wanashindwa. Mtafanya nini? Mtoto amelazwa hospitalini, mtafanya nini? Mtoto amekosa karo, mtafanya nini? Sasa umeshindwa kabisa. Bwana apewe sifa. Yeah. Umeshindwa, hauna la kusema ama hauna la kufanya. Lakini ukiwa na imani, ndio maana nilikwambia lazima uwe very careful. Kubali upoteze kila kitu, lakini usipoteze imani. Hiyo ndio kitu kilifanyika mpaka wakati wa Ayubu. Kubali upoteze kila kitu, lakini usipoteze imani kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Inageuza mambo, inanyoka, inarudi kwa laini. Bartimayo hakuelezwa ati maelezo mingi nini, hapana. Aliulizwa tu, unataka nikufanyie nini? Hivyo ndio aliulizwa. Wajua tena, wajua ndio maana nakwambia imani si matendo yako, si sadaka unayotoa, si fedha na hela na mali yako unavyo kwa Mungu. Imani ni kitu rahisi tu. Imani ni kitu rahisi sana. Haijalishi nini, mambo mengi. Na tena imani haitaki maelezo, haitaki story mingi. Wanasemanga story za jaba ama za bunwasi. Haitaki hizo maneno. Mungu akamuuliza nikufanyie nini? Akasema kwa hiyo anataka kuona. Na si akaambiwaje? Imani yako? Vitu rahisi Mungu alikuwa anakuangalia. Ndio maana saa zingine huwa wajua kuna makanisa mengi ukiona mtu maybe mchungaji anapenda kumwekelea mkono, kuna wengine ambao wajaingiliwa na ukovu kamili wanapata wivu. Mwambie mwenzako wacha wivu. Mwambie mwenzako kama una imani ya kutosha wacha wivu. Sababu watumishi wa Mungu wamepakwa mafuta na wako na uwezo na wako na funuo. Anaponena hapa hata kama amefunga macho, Mungu anamuonyesha mtu fulani imani yake imefika kiwango fulani. Mwekee mkono jambo fulani tendeke juu ya hata kuita, sababu hiyo ni kazi Mungu amempea. Sasa kama wewe hauna imani, Mama Dennis atakuwa anaitwa hapa kila siku. Lakini ndio maana nilikwambia, saa zingine yeye hana imani bado. Kwa mfano, saa zingine umeitwa na wewe bado huna nini? Lakini mtumishi wa Mungu ameshaona. Sasa ile siku utachukua hiyo imani zaidi na ujue kazi ambayo imani inaweza fanya. Ndio maana kwamba unaweza bonyeza tu hivi, baraka zimwagike. Bwana apewe sifa. Ndio maana Bartimayo alisema tu anataka kuona. Hebu tusomee.
Biblia inasema Yohana wa kwanza kifungu cha 5 mstari wa 4. Maana kila aliye mtoto wa Mungu anaweza kuushinda ulimwengu. Hivi ndivyo tunavyoushinda ulimwengu kwa imani yetu.
Kazi rahisi. Hizo mstari zote zimesomwa kwa Biblia. Hakuna mahali amesema wewe bwana kuja upake Prado yako hapa na sasa Mungu afanye miujiza. Hajasema wewe bwana leta title deed hapa Mungu afanye miujiza. Hajasema wewe kaka bwana leo Leo umeimba sauti nzuri, wacha Mungu afanye miujiza. Amesema kwa nini? Kwa imani. Kwa imani peke yake, hakuna kitu kingine. Hiyo ndio Danieli alishinda nao hata vita. Wakati Danieli sasa mfalme alikuwa anampenda. Danieli akapelekwa kotini, akapelekwa hivi. Mambo yote yakashindikana. Hata mfalme, nafikiri kusoma kitabu ya Danieli vizuri utapata hata mfalme wakati Danieli alikuwa anapelekwa katika tundu la simba, hakufurahia. Yeye mwenyewe hakufurahia. Lakini Danieli alipoteza hiyo kushawishi watu, alipoteza hiyo nafasi, akapelekwa, akapoteza nafasi ya watu kumwamini. Lakini kitu alibaki nayo, hakupoteza imani yake na Mungu. Hakupoteza imani yake na Mungu. Na ndio maana akashinda nayo vita. Mfalme alijaribu zaidi kivyovyote, lakini ilishindikana. Lakini wakati Danieli alisimama na imani yake na Mungu na akapelekwa akatupwa katika tundu la simba, alishinda kupitia imani. Bwana apewe sifa. So imani usipoteze. Ya pili, imani inazuia maisha yote ya uovu dhidi yako. Bwana apewe sifa. Kuna tofauti ya mishale na bomu, kuna tofauti ya mishale na bunduki. Ndio maana nikasema imani inazuia mishale. Sijasema inazuia bunduki ama risasi. Unajua kwa nini hata kwa Biblia kuna sehemu wametumia mishale? Kuna tofauti ya mishale na bomu. Ama mishale na marisasi. Unajua mishale inatumia kulenga mtu. Hiyo ndio tofauti. Ndio maana unaona hata kwa Biblia wanapenda kutumia mambo ya mishale sana. Na katika wale wetu ambao wanatoka huko sehemu za milima milima wanajua muhimu ya mishale. Mishale ni muhimu hata kuliko bunduki, mchungaji. Sababu mishale inalenga yule unataka. Lakini bomu ikitupwa hapa, sisi sote tunaweza lipuka twende. Risasi ikipigwa hapa na ndio inaweza shika mtu yote tu. Lakini mishale inalenga, kama ni Jairus ni Jairus. Ndio anatafuta kati ya watu. Yule mfalme jamaa alirusha mishale sio tunajua. Ilikuwa inalenga tu yeye kupitia nguvu za Mungu. Bwana apewe sifa. Haikuenda kwa wengine. Ndio maana mishale imetumika hapa. Mishale inalenga. Kama ni shida, ni shida yako wewe tu, si shida ya mtoto wako. Si shida ya mama yako. Shida inakumba wewe mwenyewe. Sasa ni wewe uende kwa magoti, uweke imani na uwe na ushirikiano na Mungu ili mambo yako yabadilike. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Ukiangalia mchungaji, tusomee Waefeso 6:16. Kila mtu lazima achukue imani yake.
Efeso 6:16, 19,
16.
16.
Ya 6:16 Waefeso.
Biblia inasema zaidi ya hayo yote, imani iwe daima kama ngao mikononi mwenu, iwawezeshe kuizima mishale ya moto ya yule mwovu.
Bwana apewe sifa. Hajasema izime bomu. Hajasema izime zile machinery, zile kifaru za jeshi za Amerika. Hapana. Mishale. Kwa sababu gani? Mishale inalenga mtu mwenyewe, individual, wewe binafsi. Shida zako ni wewe mwenyewe. Bwana apewe sifa. Ya tatu ndio tuendelee na time, nisikule wakati wenu zaidi. Imani inageuza udhaifu wako kuwa nguvu. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Inageuza udhaifu wako. Ndio maana tunaimbanga ile nyimbo let the, tunaona mmesahau hiyo pia sababu hamimbangi kwa imani. Let I'm strong.
Let the weak say they are strong.
Yeah. Inageuza udhaifu wako kuwa na nguvu. Hebu tusomee Wakorintho wa kwanza, 1 Corinthians 1:27. Tuende haraka haraka. Tumalizie hii ya 4 alafu 1 Corinthians 1:27.
Biblia inasema Korintho wa kwanza 27. Biblia inasema ndiyo kusema Mungu aliyachagua yale ambayo ulimwengu huyaona ni upumbavu ili awaaibishe wenye hekima, na aliyachagua yale ambayo ulimwengu huyaona ni dhaifu ili awaaibishe wenye nguvu.
Ndiyo kusema. Dhaifu. Amen. Bwana apewe sifa.
Amen.
Udhaifu wako. Ukiangalia Yusufu hata sidhani kama kuuzwa kwake kulikuwa na deal kubwa sana ya kuangalia kutafuta mabroka, si ndio? Hakukuwa na mabroka. Sababu alikuwa ni mtu mdhaifu. Yaani hata kuwa na yaani kupelekwa katika nchi ya utumwa, kukuwa slave, bargaining price yake hata haikuhitaji mtu wa kusimamia. Walimwambia leteni kitu mko nayo mchukue huyu jamaa muende naye. Bwana apewe sifa. Lakini kupitia hiyo Mungu alimtumia Yusufu mpaka wakati kuna nafikiri mpaka hata alipewa magari ya kwenda kuzika baba yake, si ndio mchungaji, kama si mwongo? Imagine saa hii unaambiwa tu bwana wewe hii burial of the state ndio anagharamia, wewe kuja tu. Vile sasa ilifanyika huyo mheshimiwa yetu, nilisikia gavana wao akisema ati magari yote basi zote za shule zitaenda huko na mimi naweka mafuta. Wale watu wa nduthi, watu wa pikipiki ambao wako na return ya kila siku, hiyo ya kila siku italipwa na unawekwa full tank. Hivyo ndio Yusufu ilifanyika. Hii ya yetu pia ya Migori ilifanyika hivyo. Mabasi zote za shule ziliwekwa mafuta. Watu wote wa pikipiki, kama unalipa 500 au 300 kwa siku kwa mwenye pikipiki na wewe mwendeshaji, unapewa hiyo pesa yako, unapeleka mwenye pikipiki na pikipiki yako inawekwa full tank. Yusufu alifanyiwa hivyo wakati alikuwa anaenda kuzika babake. Na alikuwa mtu dhaifu sana. Alipewa mpaka nafasi ya kuleta watu wao wakuje wakule bure, wachukue chakula vile wanataka. Mungu anatumia wale wanyenyekevu, wadhaifu, wale hawana nguvu kabisa. Bwana apewe sifa. Wacha tukimbizane na time. Sababu ya masaa. Hiyo ilikuwa ni ya ngapi? Ya tatu, si ndio? Udhaifu wako Mungu atatumia. Usione ati mimi hapana, mimi siwezi. Hiyo ndio Mungu atatumia. Tukienda ya nne, imani inachochea maisha yawe na uungu. Bwana apewe sifa. Maisha yako imani inachochea iwe na spiritual, iwe katika maisha ya uungu. Inasababisha Mungu aiangalie kati kwa kile unachokipitia, ahusike ama asimame na wewe katika kila jambo. Husisha imani kuliko vitu vyote unavyo. Husisha imani kuliko vitu vingine vyote. Hebu mtumishi wa Mungu tusomee Mathayo 9:28-29. I think sijarudia, kuna nyingine nilisoma. Hii ilikuwa ni Yohana. Nisomee hiyo Mathayo
Na ya 9,
28:29.
na Biblia inasema Yesu alipoingia nyumbani, watu hao wawili wakamwendea, naye akawauliza, je, mnaamini kwamba naweza kuwafanyia jambo hilo?
Yes.
Nao wakamjibu, naam, naam Bwana.
Wakamjibu.
Hapo Yesu akayaguza macho yao, akasema, na iwe kwenu kama mnavyoamini.
Yes, akawajibu naam Bwana. Bwana pewe sifa. Imani inahusisha mambo mengi katika maisha yako na Mungu. Bwana pewe sifa. Don't do analysis or collect data about the faith. Usiwe mtu wa kutafuta tafuta ma issues. Ama unafanya unasema hii inakuanga hivi, hizi kanisa pana, hii kanisa pana, hii kanisa pana. Imani yako, Bwana pewe sifa. Imani yako ndio inaunganisha maisha yako. Bwana pewe sifa. Kwa hivyo wapendwa, siku ya leo nataka nitie mtu nguvu mpya kupitia imani. Sasa hizo nne ndio kazi ya imani, na unajua siri ya imani ni nini. Bwana pewe sifa. Na kupitia imani, imani pia iko na tabia yake. Bwana pewe sifa. Nikimalizia, imani iko na tabia yake. Mwambie mwenzako imani iko na tabia yake. Mwambie mwenzako imani iko na tabia yake.
So nitawapea tu tabia moja sababu masaa imeisha. Sababu naona nikipitia naona hii ndio jambo muhimu zaidi kuliko hizo zingine, na hata tutasoma, lakini kama uko nafasi utasoma Waefeso 11:8. Na tabia ya imani ni kutii. Hiyo moja ndio naweza kuwapatia sababu hiyo ndio muhimu. Lazima utii. Mwambie mwenzako lazima utii. Mwambie mwenzako lazima ufanye nini? Hiyo ndio tabia ya imani. Bwana apewe sifa. Imani si kusikiliza na kukaa. Imani si kuambiwa na unatembea tu naenda. Lazima ufanye nini? Unatii. Hiyo ndio tabia ya imani. Ningeongea sana lakini leo masaa imenikatakata. Mbona sijui kama ile siku nilikuwa na sweat masaa ilikuwa mingi. Na leo napanguza tu jasho sababu hii afro kidogo. Lakini ile siku nilikuwa na masaa mingi mpaka nasema mbona leo masaa inaenda pole pole. Lakini leo bwana imeenda haraka mpaka nawapeleka na 15. Mwambie mwenzako ni kutii. Hiyo ndio tabia ya imani. Amen. Lazima utii. Na hiyo kutii inaambatana na nini? Imani. Mchungaji anambia weka mkono wako wa kulia kwa kichwa chako, sema hivi. Unachukua hiyo imani kwa hiyo mkono na unaweka, alafu unatii. Hiyo ni tabia ya imani. Umetii, umeweka mkono. Lakini wakati ushaweka mkono, uko na hiyo imani. Ama ukishatii, unaweka mkono alafu unaachana na hiyo imani. Bwana apewe sifa. Sasa hiyo tabia ya imani. Ndio maana tunasema huyo Jairus alizaliwa hivyo, ni mtu wa kuongea ongea, kupiga kelele. Hiyo tabia yake, na lakini ni nani? Ni Jairus. Unasema ai, Maishi ni mtu wa kunyamaza, ongeangi sana. Anafanya mambo yake kwa kite. Hiyo ni Maishi, hiyo tabia yake itabaki kwake kabisa. Huwezi sema ati huyu ni Maishi lakini anapenda kupiga kelele kelele, lakini tena ni Jairus. Hapana, haiwezi kuwa hivyo. Sasa tabia ya imani ni kutii. Si ati ukishaweka mkono hivi lakini unapoteza hiyo imani tena, hapana. Imani si sana unaweza sema hapana. Hii sasa wacha niwachane nayo niongeze kajina yangu nyingine fulani hapa ya kizungu, hii ya Olonde naona inyeshi inaleta ujaluo ndani yake kidogo. Hapana. Hapana, hakuna kitu kama hiyo kwa imani. Imani haubadilishi tabia ya imani, huwezi badilisha tabia ya imani, ni kutii. Ukishatii kila jambo inafanya nini? Inatendeka. Ukishatii kila jambo inatendeka. Mtumishi wa Mungu, naona leo Masai itapeleka watu. Hebu tuamkeni, tusimame.